Tumezima code zote na sasa hivi tumeiwasha moja tu. Kituo ni Buguruni kutokea stesheni hapa ambapo leo tumeamua kufanya mazungumzo baina ya Wisport na Dosi Mohamed. Hapa namuona amefika kupata huduma ya kuweka kichwa chake sawa, kwa maana ya kutafuta muonekano mzuri. Ila tu mimi ninachotaka kukukumbusha ni kimoja tu, kuwa hivi sasa tunavyozungumza tayari yale makundi ambayo yalikuwa yakisubiriwa kwa wale wa klabu bingwa Afrika tayari yameshajulikana, si kwa Young Africans, lakini Simba Sports wao upande wao, shirikisho nao pia wameshajua, wote wanatoka kundi A, na kipi hasa ambacho sasa wanakitarajia kuanzia hapa kuendelea huko mbele. Nipo na Dosi Mohamed kupiga naye stori mbili tatu tukiwa hapa Buguruni, yeye akiwa anatengenezwa vizuri zaidi kichwa chake kumpa muonekano mzuri zaidi. Dosi Mohamed, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niambie ndugu yangu Jafet, mambo vipi?
Salama. Sasa kwenye mazungumzo leo inabidi kichwa kitulie, maana unayumba naona
Hatari sana.
utaweza kweli kuzungumza huku unanyolewa kaka?
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Kila kitu kinawezekana chini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga alafu likaenda tofauti. Mimi naamini nitaweza kuzungumza, naamini nitatoa kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu, naamini nitawapa ushirikiano wa kutosha sana ndugu zangu wa Wispoti kama kawaida yangu.
Bana, tulipokuuliza upo wapi ukatuambia tusogee Buguruni, tuulize tu Dar City Classic Barbershop, tutafika kwa urahisi zaidi. Kwa nini uko hapa leo Dosi? Umecheka kwanza.
Hatari sana. Niko Buguruni kwa sababu sio Dar City tu. Nipo Buguruni, jiji la Dar es Salaam.
Buguruni. Naam, kwa wajanja hapa.
Lakini lazima watu wajue kwa nini niko hapa na kwa nini nanyoa hapa. Nanyoa hapa kwa sababu maalumu.
Moja.
Moja, nimekuja kwenye saluni ya washikaji zangu, ndugu zangu wa Dar City. Leo nimedhamiria na leo nimekusudia kuwahadisia Watanzania wote, kuwahadisia wana football wote tofauti kati ya saluni na barber shop.
Kumbe vina utofauti hivi vitu.
Mkubwa mno.
Okay.
Mkubwa mno.
No.
Ukitaka kujua hilo, nenda mitaa mingine, angalia watu wanavyonyolewa.
Okay.
Alafu angalia mimi shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga ninavyonyolewa. Tuko sawa sawa?
Mnaachana kidogo.
Tuko sawa sawa?
Hivi style yako ni kama ya Kim Jong Un.
Hatari hiyo. Hatari sana. Ni saluni ambayo inapatikana maeneo ya Buguruni.
Sahihi.
Ni saluni ambayo inatoa kila aina ya huduma.
Sadakta
Hapa nasheviwa. Bwana kinyozi unaitwa nani?
Na mimi naitwa Chidi Mkwele.
Kinyozi anaitwa Chidi Rashidi.
Rashidi Mkwele. Mkwele.
Amepata bahati la kunyoa kichwa cha kijana maarufu
Dosi Mohamed.
Dosa.
Kijana mwenye matatizo mengi.
Lakini na mimi nimepata bahati ya kuja kunyoa miongoni mwa saluni bora kwenye jiji la Dar es Salaam,
Naam.
Dar City.
Marhaba.
Waambie watazamaji wako na wasikilizaji wako, sija kuja hapa kwa bahati mbaya.
Ikiwa ni makusudi na dhamira yako ya huko ulikotoka mpaka hapa ulipofika, nikukumbushe tu kuwa Young Africans yeye ambaye ametoka Port 2 amemchukua mmoja kutoka Port 1, Englebert Tout Puissant Mazembe. Ulikuwa ukijinadi na kunasibu sana kuwa unamtaka Mamelodi Sundowns. Ni kwamba ulisahau kwenye zile levels za wale wakubwa klabu bingwa Afrika, TP Englebert Mazembe amekuacha mbali kabisa.
Leo niko Dar City kuzungumzia football. Kila neno utakalolitaja basi hakikisha unaweka Dar Barber Shop.
City Barbershop.
Mamelodi tunawajua, TP Mazembe tuna, lakini lazima tuwaambie Watanzania, Mamelodi ni timu ndogo mno kuliko TP Mazembe.
Nawafahamu. Sahihi.
Wewe ile ulijui.
Basi kwa faida ya wale wanaotazama na mimi hapa naye kuhoji.
Wewe ile ulijui na Watanzania wengi hilo hawalijui. Lakini Mamelodi ni timu kama huku kwetu kuna timu moja inaitwa iko kule wapi? Charambe, Charambe, Charambe mwisho mwisho huko. Chabazi.
Azam Football Club.
Hiyo umetaja wewe.
Ama kuna nyingine ambayo wewe unaijua, Vikindu FC.
Group stage imetajwa jana.
Naam.
Mabingwa wa Tanzania klabu ya Yanga. Tunakwenda kucheza na mabingwa wa Afrika.
Wa Afrika.
Mabingwa mara 5. Leo niko Dar City nakupa hizi fact za kimpira.
Shida yenu nyinyi watoto wa 2000 hamna utafiti wa kutosha.
Wanaokutazama?
Wewe
Ana mimi naingia kwenye 2000 kumbe. Au unanikadiria?
majibu nayo.
Wewe uliyesema sasa.
Watoto 2000 si wanaonekana?
Kumbe unaona tu nyuso yangu ukitazama mimi bado.
Jafe,
Naam.
group stage mimi lazima nikiri wazi na lazima nikubali. Miongoni mwa kundi gumu ambalo limepangwa kwenye haya makundi, basi kundi la Yanga. Ndio kundi A ile.
Kundi A.
Ili ndio kundi gumu. Achana na makundi mengine yote hayo. Ili ndio kundi gumu. Pengine hujanielewa mwandishi. Nimesema baada ya Al Ahly kuchukua ubingwa mara nyingi, anayefuata ni TP Mazembe Bangladeshi.
Oh, sawa, upo sahihi.
Ubingwa mara ngapi? Mara 5.
Mara 5.
CAF Confederation mara ngapi? Mara 2. Kwa hiyo na ujumla ubingwa wa Afrika mara ngapi huo?
7.
Ndio tunakwenda kucheza naye sisi. Sio mchezo rahisi.
Sasa kwa nini mlikuwa mnalisahau hilo na kumuona Mamelodi zaidi? Ni kwamba iliwauma kukosa nusu fainali klabu bingwa Afrika au ni nini hasa mmekiona kwa Mamelodi tofauti na kundi ambalo mpo nalo hivi sasa?
Mamelodi tulitamani kucheza naye kwa sababu tulihitaji kulipa kisasi. Moja, alitutoa kwenye hatua muhimu, lakini pia alitufunga kwa dhulma. Ndio maana tulikuwa tunatamani sana tucheze na Mamelodi. Lakini lazima mashabiki na klabu ya Yanga waelewe kwamba TP Mazembe ni bingwa mara 5 wa CAF Champions League. Ndio miongoni mwa timu bora kwenye hili bara, hususan kwenye ukanda wetu. Kwa hiyo mipango yetu ikoje? Naamini technical staff chini ya Mwalimu Gamondi inafanya kazi yake kubwa. Mimi ukiniuliza kuhusu sajili, miongoni mwa sajili ambazo zimefanywa kwenye vilabu kwenye bara la Afrika msimu huu, basi ni klabu ya Yanga. Tuna wachezaji wengi na tuna wachezaji wenye status tofauti. Leo niko Dar City kuja kumzungumzia Clatous Chota Chama.
Chama the Triple C.
Ni mchezaji ambaye kipekee ndo anashika muhimili wa bara la Afrika kwenye mashindano ngazi ya vilabu. Mabao 21 na mchango wake wa assist. Hakuna mchezaji mwingine yoyote ambaye anampata nani
Clatous
ambaye yuko active. Ile unaweza ukalisema mashabiki upande wa pili wakakutukana. Kwa hakuna mchezaji mwingine yoyote, achana nao kina Pestau, kina Mudeba, sio kina nani, anomzidi Clatous Chota Chama.
Chama.
Football mara nyingi nakwambia ndugu yangu Jafe, football ni mchezo wa namba. Namba za Clatous Chota Chama hakuna mchezaji mwingine yote kwenye bara la Afrika anompata hivi sasa.
Hakuna namna ambayo vilabu vya hapa nchini vinaweza vikawakwepa Waarabu. Vipi kwa MC Alger ambao tunawazungumzia, wao ndio mabingwa kwa upande wa Algeria. Kule ambako Young Africans alikwenda akakutana na CR Belouizdad. Achilia mbali matokeo aliyopata pale na comeback aliyoipata hapa nyumbani. Namna gani ambavyo unawatizamia Waarabu wao wa taifa hilo ambalo Young Africans si mara ya kwanza kwenda, safari hii itakuwa ni mara ya tatu kwenda kwenye taifa hilo la Algeria.
Miongoni mwa vilabu ambavyo vinacheza mechi zake za ugenini na kwa kupata ushindi ni klabu ya Yanga. Na ndio maana ukiangalia rekodi zinakuonyesha hata mchezo ambao tulipoteza kwenye fainali kule Algeria, sisi tulishinda goli hili moja. Lakini kwa bahati mbaya kanuni zilituruhusu sisi kutokuchukua nini? Ubingwa.
Kombe.
Lakini tumeshamfunga Mazembe home and away. Tumeshamfunga Medeama. Tumeshamfunga Marumo Gallants kule South Africa. Tulipoteza msimu uliopita na Al Ahly nyumbani kwao na Belouizdad. Hivyo ndo vilabu kwenye kumbukumbu ya haraka misimu inaonyesha kwamba tumefanyaje. Kwa hiyo lakini lazima niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Kwanza tunakubali kwamba tulitolewa na Al Hilal ya Sudan. Lakini nikwambie na nikuhakikishie, Al Hilal ya Sudan ilitutoa kipindi kile sisi hatujajipata.
Mlikuwa bado hamjajipata. Lakini hawa ambao hamjajipata mlikwenda mpaka kufika finali.
Kwenye ligi ya mabingwa walitutoa sisi kwa sababu tulikuwa hatujakaa vizuri. Na walichotufanyia wale ni sawa sawa na chura kumpiga nini?
Teke.
Tulicheza hatua gani sisi mwaka ule?
Kwa upande wa shirikisho mlifika hatua ya finali.
Ama zao ama zetu.
Kisasi mtakilipa
Kisasi ni haki. Sijajua wewe ni muumini wa dini gani, lakini mimi nilosoma Qur'ani zaidi naamini kisasi ni haki. Tutalipa kisasi dhidi ya Al Hilal.
na haki mnakwenda kuitenda.
Tutaifanya.
Aliyeua kwa upanga na yafe.
Kwa upanga.
Usiwasaulishe watu wako, waambie niko Dar City Barber Shop. Leo nazungumzia mpira hapa kutokea stesheni mpaka
Dar City Classic Barber Shop.
angalia hiyo cutting inapigwa hapo juu
Naona baba. Bado hapo haijakamilika. Mablack black manini. Takuwa hatari sana baba.
kama mzee Mpili hivi.
Ndio na mpango wa kutokezea hivyo.
Niambie,
Bana Dosa, ukiachilia mbali wewe ambaye upo club bingwa, umekuwa una tambo nyingi kwa yule ambaye hivi sasa yupo ngazi moja ambayo umeiacha shirikisho. Yeye anajiona uwepo wake Potiwani, nafasi aliyopo kwenye kundi sasa hivi group A, anajiona kumaliza akiwa na alama zote na kuongoza kundi, lakini ndio viashiria pekee ambavyo anaviona vitampeleka hatua ya fainali kombe la shirikisho. Kipi ambacho unakiona kwa CS Sfaxien ambao wao mara tatu wamebeba, lakini achilia mbali hawa CS Constantine wa Algeria, lakini hata wa Angola Bravos, unatazamaje kundi lao?
ni kombe la shirikisho au kombe la wakina mama? Tuweke sawa hapa. Kombe la shirikisho au kombe la kina mama?
Hili ni kombe la shirikisho Afrika.
Wewe ndio unataja hivyo. Yaani Jafe, mimi natambua kama kombe la wakina mama.
Wewe unalitambua vipi? Ndo kafu wanaliita hivyo?
Jafe, wewe huna uwezo wowote wa kumzidi Mwina Kaduguda. Humwezi kwa miaka, humwezi kwa kuzungumza, na humwezi kwa kudumu kwenye football. Mwina Kaduguda na mnukuu, anasema watu wanaocheza kombe la shirikisho wanacheza kombe la wakina mama. Tukubali kwamba Simba anacheza kombe la kina nani?
Wewe sasa unakubali
Sio mimi, Mwina Kaduguda.
kwa sababu kauli huwa ni nzuri ukizungumza wewe ikawa upande wa pili, lakini ikigeuka kwako inakuwa mbaya.
Wewe unakataa kwa Mwina Kaduguda kuzungumza maneno?
Alisema
Alisemaje?
hivyo ulivyosema wewe, hivyo ulivyozungumza
Alisemaje? Kwamba kombe la shirikisho ni kombe la kina?
wewe. Sasa malizia.
Unaogopa?
Umeshasema au kuna haja ya mimi kurudia?
Unaogopa watu wa Simba? Unarudia.
Umeshazungumza, umemaliza Dosi Mohamed.
Hili ni kombe la wakina mama. Lakini sio dhambi kuombea wakina mama. Christian Bella anasema nani kama mama?
Wewe mwenyewe unajua hakuna
Mimi nawaombea baraka wakina mama.
kwenye grupo lilopo.
Nawaombea baraka wakina mama.
Yaani wamama ambao wanaiombea Simba mazuri, ambao wapo Simba
Mimi nawaombea baraka wakina mama wanaocheza kombe la shirikisho.
michuano ya wanawake.
Wewe mtafute Mwina Kaduguda muulize.
Wewe weka sawa hili swala.
Jafe, hizi media zinatunza sana kumbukumbu. Sisi kama mashabiki wa klabu ya Yanga tuliumia sana Mwina Kaduguda alivyotwitter. For sure kabisa. Na nitumie kipaza chako hiki cha sauti cha Wizi Sport. Kama itampendeza mzee wetu Mwina Kaduguda aombe radhi wana Simba
Kwenye hili anaomba vipi?
kwenye hili. Amewakosea sana.
Na ni kauli ambayo ilikuwa inawalenga ninyi, na wewe umesema uliumizwa na kauli hii.
Amesema wanaoshiriki kombe la shirikisho ni wanashiriki mashindano ya wakina mama.
Alishindwa kuwataja watu ili kauli ibaki kwake, kulinda kinywa chake, na akatumia shirikisho akidhani yeye atashiriki pia.
Sijui, lakini ndio maana nikakwambia watu wangu wa Wizi Sport, nendeni mkamtafute Mwina Kaduguda mumueleze ili kuwaje ukasema wanaoshiriki kombe la shirikisho na shiriki mashindano ya wakina mama. Na ndio maana mimi sioni dhambi kuombea dua wakina mama, kwa sababu hawa wakina mama ndio waliotuweka sisi tumboni miezi mingapi?
9.
Kuna dhambi kuombea mazuri?
Hamna
Mimi naombea mazuri wanashiriki kombe la wakina mama.
Group A.
Naombea mazuri.
Nafasi ya Young Africans pamoja na Simba Sports, wapi unaona msimu wa 24-25, wapi ambapo unaona viunzi vinaweza vikawa rahisi kuruka, wapi unaona kabisa natakiwa msubiri kwa misimu mingine inayofuata?
Kwenye mashindano gani uko wewe?
Namaanisha kote, klabu bingwa pamoja na shirikisho ulishia robo finali, vivyo hivyo pia kwa Simba Sports. Lakini mnajitazamaje sasa kwa msimu mpya huu wa 24-25?
Kila mtu ana matazamio yake. Mimi binafsi kwanza naiombea Mungu timu yangu ifike robo finali. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu tukishafika robo finali tuje tutarajie matazamio mengine. Lakini kwa sasa dua zangu na sala nazoombea kwa timu yangu iende ikafuzu hatua ya nini? Ya robo finali.
Robo finali.
Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuka hizi hatua.